Wanapoingia wanaingia na shetani humo ndani. Kwa hiyo shetani ndo anawachezesha danadana kule, anawafanyia hivi. Unakuta ndo kila siku watu wafukuzane barabarani, mke anamfukuza mume, naenda kumtafuta mume barabarani. Jamani, mwalala nyumba moja, mwamka pamoja, wewe mwanamke unatoka unaenda barabarani kumtafuta mume wako. Hivi hamuoni kuna tatizo hapo? Lakini Adamu aliweka muhuri gani? Huyu ni mifupa wa mfupa wangu, ni mfupa wa mifupa yangu, na ni nyama wa nyama zangu. Wakati huu mfupa na hii nyama iliota miguu ikaenda. Kwa hiyo huyu anaenda kutafuta nyama yake, anaenda kutafuta mfupa wake. Mimi sijui kama mnanielewa kitu. Sasa kuingia ndani hapo sasa, kwa sababu mimi sifundishi habari za ndoa hapa, lakini nataka kuja hapa. Kwa hiyo nataka mkamate hapa, ndio sasa hapa muweze kuelewa. Kwa hiyo sasa hukumu ipo. Mtu yoyote aliye kwenye ndoa akifikiri kwamba anaweza kaishi kwenye ndoa anyhow, yako maagano. Na sio maagano yale ambayo ulisimama mbele ya mimbara ukasema kwamba sijui nini, sijui kwenye shida na raha na korokoro gani. Achana na yale yalitengenezwa na mwanadamu. Agano linalomfunga mtu huyu ni hii ambayo nimekuambia hii. Kwa sababu haya ni ya Mungu mwenyewe. Sasa mtu yoyote ambaye anayeishi nje ya maagano haya ya Mungu, hukumu inamgoja asipotubu. Akitubu na akaacha, amepona. Tunakuja kwenye kanisa. Kanisa limefananishwa na mwanamke. Na kanisa kufananishwa na mwanamke ina maana kanisa ni mfupa wa mifupa ya Yesu, ni nyama na nyama za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Kristo ndani yangu na mimi ndani yake, na akasema. Sasa inapotokea kwenye kanisa, inapotokea kwenye kanisa kukaonekana elements, yani kukaonekana chembe chembe za huyu giza, ina maana mfupa hapo umevunjika. Amina. Na nyama imekatika. Sasa tunakaa kwenye wokovu anyhow tunavyotaka sisi, tukifikiri kwamba kwa sababu tu nilishampokea Yesu na tukadanganywa hivyo, basi mbinguni naingia. Kuna agano katika hapa, kama kulivyokuwa, kwa sababu lile agano la uumbaji wa Mungu ndio lilimlazimisha Mungu, pamoja na kwamba anampenda mtu huyu aliyemuumba na ametoa thamani ya uungu wake, akapuliza pumzi kwa mtu huyu, lakini akasema nitabidi nisimame hapo nimfukuze mtu huyu. Kama ilivyo leo, kanisa linafanya mzaa na Yesu na wokovu, likifikiri kwamba linaweza likapenya likaingia mbinguni. Nasema hivi, kama alivyougua Mungu kumfukuza mtu bustani ya Eden, ndivyo anavyougua na atakavyougua wewe ukienda jehanamu, lakini itabidi uende ili yeye abakie kuwa nani? Mungu, na kusimama kwenye neno lake, kwa sababu asipofanya hivyo inamuondolea Mungu haki ya kumtupa ibilisi motoni. Sio kwamba inamuondolea haki ya kumhukumu, maana ashamhukumu, lakini hukumu ile itakosa nguvu kwa sababu yeye amejibatilisha kwenye maamuzi yake na kwenye neno lake. Kwa maana hiyo anaugua, anaumia, lakini inabidi awafukuze hao watu. Sasa kwa kuonyesha upendo wake kwao, ndipo pale akawatengenezea nini? Akaingia nao kwenye agano tena. Agano la nini? La damu. Hapa akawatengenezea yale mavazi ya ngozi. Nafikiri kanisa mnafahamu. Akawatengenezea vazi la ngozi baada ya kuua mnyama, kuchinja mnyama, kukiwa na kusudio la damu imwagike.
ndipo aweze kumpa huyu mwanadamu aliyeingia kwenye hichi kitovu cha agano nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi ya wokovu ambaye sisi ndio tumekuja sasa hivi tuna enjoy ni kwa sababu Mungu alitengeneza hiyo tokea hapa, aliingia hilo agano pale alipowatengenezea lile vazi ili aweze kuja kuturudisha ama kumrudisha ama kurudisha uumbaji wake kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio tunaona pale akawatengenezea lile vazi, nafikiri iko kwenye Mwanzo hiyo sura ya kuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa umeona wakati Adamu anakuja kupeana jina sasa ni baada ya anguko ndio jina linapewa. Kwa kuwa yeye ndiye aliye mama wa wote walio hai, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo pale akaingia kwenye agano. Kwa hiyo anawatoa sasa kwenye bustani ya Eden. Mstari wa 22 anasema Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije kunyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukizungumzia habari ya bustani ya Eden ni kama vile kanisa sasa tunavyo, yani mtu akiokoka anatakiwa aishi ndani ya utukufu. Kwa hiyo utukufu wa Kristo Yesu katika maisha yetu sisi tuliookoka ndio Eden yetu. Kwa hiyo sasa mtu unapokuwa ni mwanadamu, mko hapa duniani nyote, lakini maisha yangu hayafanani na yule mtu ambaye hajaokoka ama mtu ambaye ameokoka na anafanya mzaha kwenye dhambi. Kwa sababu kama mimi sitendi dhambi, kama mimi naishi sawasawa na Mungu, ina maana kwamba naishi ndani ya utukufu, niko ndani ya Eden. Kwa sababu qualification, sifa za mtu kukaa ama za mtu aliyeokoka ama anayesema ameokoka kuishi katika bustani ya Eden ni utakatifu. Kama ilivyokuwa kwa Adamu, sifa za yeye kuishi katika bustani ya Eden ilikuwa ni utakatifu. Utakatifu unaambatana na kumtii Mungu na mambo mengine mengi ambayo tutakuja kuyaona huko mbele tukienda. Kwa hiyo unaona kwamba katika huku mwanzo hakuna tofauti na hichi cha hapa. Umeona eh? Hakuna tofauti. Sasa sisi kwa sababu tumeokolewa kwa sababu Mungu alitengeneza agano lake katika kitovu hiki cha kuokoa, kumrudisha tena mwanadamu yule aliyempenda, kumrudisha kwenye nafasi yake. Kwa hiyo aliridhia kumfukuza kwa sababu alijua atamrejelea tena. Haleluya. Sasa hiyo ilikuwa ni nafasi ya pekee ama ya kwanza ama ya pekee ambayo Bwana ama Mungu alimpatia mwanadamu. Kuna vitovu viwili nitavizungumzia baadaye. Nataka niingie kwenye kitovu cha tatu ambacho hichi ninachoingia kwayo ni cha tano. Lakini ndani ya kitovu hichi cha tano ndio kinashikilia kitovu cha tatu na cha nne. Kwa hiyo nitakiwekea hiki msingi alafu tutakuja kukiendelea, maana ni kirefu, kimebeba mihimili miwili mitatu. Hichi sasa hichi ni kitovu. Hapa agano lilitengenezwa ili mwanadamu aweze kurejelewa tena. Baada ya hiki ndipo pakaundwa sasa kitovu cha wokovu. Pakaundwa kitovu cha wokovu ambao hicho sasa huyu aliyekuwa nuru hapa sasa anakuja kama Yesu. Umeona eh? Kwa hiyo hakuna mtu mpya hapa. Hapa ni huyu aliyekuwepo hapa ndio anakuja hapa, na huyu aliyeanguka hapa ndio anahusika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa kitovu cha wokovu kimeandaliwa na kimeanza kwa sababu Mungu alishafanya lile agano. Mungu alienda hapa mwanadamu mtu alipoteza mamlaka. Hii vitu nimesema alipoteza kwa sababu hivi ukizungumzia hivi unazungumzia umilele wa mtu. Kwa sababu Mungu alipompa mwanadamu nafasi hiyo ama mtu nafasi hiyo katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 na sura ya kwanza mstari wa 28, alipokuwa amempa mamlaka ya kumiliki na kutawala, alikuwa amempa mamlaka ile ilikuwa ni ya milele, kwa sababu hakuwa na mpango wa kutuondoa duniani. Sasa mwanadamu aliipoteza hapa umilele wake. Huyu sasa amebeba umilele.
Amebeba umilele wetu ambao kusudi la Mungu kutuumba. Umeona eh? Kwa hiyo huyu sasa ndio amenini hapa. Alichofanya Yesu sasa ndio nitakomea hapo. Alafu tutakuja kuconnectia hapo. Alichofanya Yesu hapa, ama huu muhimili wa tatu umehamisha muhimili huu ukaja hapa. Kwa sababu muhimili huu uliharibiwa. Sawa eh? Sasa huu ndio umesimama kama muhimili wa kwanza wa umilele wa mwanadamu. Kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu hapa ndio sasa tutakipata kwa hapa. Ndio maana nasema kwamba hiki kimebeba mihimili mingine miwili ambapo tutakuja kuanza kuichambua. Tutaichambua alafu tutaanza kuingia ndani sasa ya wokovu, na tutaingia ndani ya huyu mwanadamu ambaye aliletewa hii, kabla tujaingia kwenye mhimili wa mwisho. Lakini nikimalizia niseme, katika kuishi kwangu ama kuishi kwako hapa duniani kama mwanadamu, kwa sababu hatuwezi kuikwepa hiyo, tuliipokea baada ya hapa, baada ya hapa ndio tuliipokea. Katika kuishi kwetu kama wanadamu hapa duniani, mahali pa kulinda ni muhimili huu. Maana huu muhimili ndio uliobeba sasa hatima ya kila mwanadamu anayeishi. Kwa sababu agano la kwanza lilivunjwa. Sasa hili ni agano la pili, lakini cha ajabu bado watu wanalivunja. Sema hapa pana afadhali kwa sababu bado unaishi, lakini pana hatari kwa sababu hujui wakati gani utaondoka. Nilikuwa nasikiliza nikaambiwa TB Joshua aliingia kanisani kwake huko kwenye sinagogi yake, akahubiri alichohubiri, akafundisha, akamaliza, ibada ikaisha. Kama vile mchungaji akitoka hapa anaingia ofisini kwake, akaenda ofisini kwake akakaa, alivyofanya hivi ndo akaishia hapo. Mke wake anakwenda ofisini anamkuta ameshakufa. Hiyo ndio hatari ya muhimili huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muhimili huu ulikuwa una afadhali kwa sababu wote waliokufa katika mihimili hii miwili bado wanabebwa na muhimili huu. Bado wanabebwa na muhimili huu. Wale ambao kina Nuhu wote walioishi kwa ajili ya Bwana, pamoja na kwamba Kristo alikuwa bado hajafa, kwa hiyo walikuwa hawawezi, hawana uwezo wa kuingia mbinguni, bado wamebebwa na kitovu hiki cha hapa. Kwa maana siku itakapokuja tutafika huko, nao watatolewa, wataenda kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema ni heri wafu wafao katika Bwana, na yeye hufurahishwa na kifo cha mtu mwenye haki, kwa sababu tutakuja kuangalia huko mbele. Neema Mungu ikutoshe. Nafikiri umeweza, niseme tu kama vile nilikuwa nimeweka utangulizi, lakini neema Mungu ikutoshe. Nifikiri nitamaliza mimili yote leo, ndicho nilichokuwa nimetaka, ili tukija Jumanne ijayo tuingie kwenye hatua nyingine. Lakini basi Bwana imempendeza tufike hapo na itutoshe. Lakini nataka nikuache na neno moja kama kanisa, ili ubaki nalo ukijua ni namna gani utakavyoishi. Ufahamu wewe kwamba ni mfupa. Si umeokoka? Kama kuna mtu ambaye hajaokoka hapa, basi mchungaji utamshughulikia sala ya toba. Lakini kama sote tumeokoka, utambue kwamba we ni mfupa wa mifupa. Sije tukafikiria kwamba wokovu, alikuja mtu mmoja kule Galilaya akatembea, sijui akafanyaje, alafu sijui akasemaje, sijui alafu kina Paulo akahubiri, alafu kina Petro akahubiri. Tunapozungumzia habari ya wokovu, tuko hapa tunazungumzia hichi kitovu, kwa sababu huu ni uumbaji kama huu, ila huu ulifanyika uumbaji wa ulimwengu wa damu na nyama, na huu ni uumbaji wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana katika kuishi kwetu hapa duniani, kama jinsi Mungu alivyokuwa anaishi na anataka kuishi na kina Adamu katika bustani ya Eden, ndivyo Mungu anavyotaka tuishi naye hapa katika kitovu hiki cha wokovu, katikati ya dunia hii ama katikati ya waovu, kuweza kumdhihirisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile nuru imekuja. Nuru imekuja mahali kulikuwa na giza. Amina. Kwa hiyo kama jinsi ilivyokuwa pale mwanzo kwenye uumbaji, nuru ilivyoingia kwenye nchi, Mungu akaona nuru ni njema, na ndiyo akaanza kuweka vitu. Hivyo hivyo katika maisha yetu ya wokovu, Mungu anajua twaweza kuishi hivyo hapa kwa sababu nuru iko ndani yetu. Na nuru inapokuwa ndani yetu, kwamba Mungu anaiona nuru ni njema. Yaani wewe unaporuhusu nuru ikakaa ndani yako, Yesu akakaa ndani yako, ndipo wewe unapoweza kumfurahisha Mungu. Na unapomfurahisha Mungu kama jinsi alivyofanya pale mwanzo, alipoiona nuru kuwa ni njema, ndio akasema na liwe anga, na iwe mianga, akatenga mchana na usiku, akafanya hivi. Ndivyo ambavyo Mungu ataanza kushughulika na hayo. Ndio kile ambacho siku zote huwa nawaambia, system ya wokovu haina makorokoro mengi, inahitaji ufahamu. Ukiifahamu system ya Mungu inavyokwenda na wokovu, utaishi maisha ya utulivu, yaliyotulia, yasiyo na makorokoro mengi, yasiyo na mbinde nyingi katika wokovu wako, lakini utaendelea kumuona Mungu. Kwa sababu sio katika mbinde nyingi na makorokoro mengi ndio yanayomsababisha nuru aweze kuwepo. Nuru anakuwepo kwa sababu eneo limesafishwa na ni wewe ulimruhusu alisafishe na akae hapo. Kwa hiyo unapompa nafasi yeye akakaa hapo na akaishi hapo, Mungu anapoiona hii nuru yeye akiwa yuko hapa inavong'aa hapa kwako, anaachilia baraka, anaachilia zawadi, anaachilia nguvu, anaachilia uweza. Ndio utaweza kuzalisha, utaweza kumiliki, utaweza, heshima itakuwepo, utaweza, umeelewa? Hivyo vitu havitafuti kwa nguvu, vinahitaji tu nuru achukue nafasi yake. Akishachukua nafasi yake, heshima yako itakujilia. Kwa sababu ni pale yeye Mungu anapoiona nuru inavong'aa kwako, ndipo sasa anaachilia, kama alivyofanya mwanzo kwenye uumbaji, akasema na iwe hivi na iwe. Vyote hivyo alivifanya baada ya kuona nuru ni njema. Ndio akasema, ha, hii nuru imefanya maeneo hapa, uwanja umefyeka. Ukishafyeka pori lile kama nilivyokuambia mwanzo, ukaacha kila kitu kikaka, yani kikawa umekatakata makorokoro yote umeondoa, pale ndio unapoweza ukaona kile kiwanja uzuri wake. Shamba lako ndio utaliona uzuri wake. Na pale ndio utasema, aisee, kumbe nilikuwa nina shamba zuri alafu kubwa hivi, hapa ndio nitaweka nyumba yangu, hapa ndio nitaweka sijui nini, hapa nitaweka bwawa la samaki, hapa nitaweka swimming pool. Ndicho alichokuwa anafanya Mungu wakati wa uumbaji. Lakini lazima nuru achukue nafasi yake. Sasa usije ukafikiri kwamba utasema umeokoka alafu huku ndani bado umemkaribisha giza. Kama ndivyo waambia, giza aliondolewa hapa, giza akarudishwa hapa. Wewe ukafikiri kwamba ulimpokea Yesu alafu kisha kesho yake ukamrudisha giza ndani, alafu ukafikiri Mungu atakuletea, atakufanya yale atakayoweza kufanya. Hafanyi. Ninamjua Mungu ninayemtumikia, hafanyi. Na hiyo ndio inayosababisha watu waliokoka leo wako barabarani wanazurura na ndege, wakienda Nigeria, wakienda wapi kutafuta manabii, wakitoka huku na kule kutafuta manabii. Wanatafuta nini? Wanatafuta kile ambacho Mungu alikuwa anasema na iwe nuru, na ikawa. Maana yeye anatamka tu kule, na iwe hivi, na inakuwa. Inakuwa kwa sababu gani? Nuru yuko hapo. Lakini kama kuna giza, hata kwanza hawezi kusema, na hata akisema na iwe anga, litatokea wapi hilo anga wakati hajaona nyumba yake haijakuwa njema, hajaitazama kaiona kwamba ni njema? Hayo ndio nakuacha naye, utakagua maisha yako. Mimi niachie kipindi hiki tuone tutaanzia wapi kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayakagua maisha yako katika mazingira hayo, pia utaweza kuona kwamba kuwapi wewe unahitaji kutengeneza, ama ni nini ambacho unaona kwamba kimekaa sijui skonyo skonyo, kinatakiwa kuwekwa vizuri. Tumewaona Adamu na Hawa na hatujawaangalia katika anguko lao. Nitakuja kugusia tu. Nilikuwa najaribu niende ili nifike, lakini naona sijafika. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe. Baba, nalibariki jina lako na kutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno la awali ambalo Bwana ameweza kutufundisha siku ya leo. Nasi Baba tumelipokea. Umetupa ufahamu wa kuweza kuelewa uumbaji wako na mwanzo ambao Bwana umekuwa nao kwetu Hata umetufanya sisi tumekuwepo, na hata ule mwanzo wa wokovu ambaye Bwana umetupa. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukikusihi Baba, rehema zako ziwe pamoja nasi, ukatufunulie tena zaidi na zaidi siri ambazo zinaweza kutusimamisha tena na kutoka katika hatua tulio nayo sasa na tuweze kuingia katika hatua nyingine. Nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa, watoto wako naweka wakfu mikononi mwako, na wale ambao hawakuweza kufika Baba, bado naweka wakfu mikononi mwako. Naomba Bwana ukawatembelee, ukawape ufahamu, tujenge kwa upya tena, ili tuweze kufikia ile nafasi ama ile sehemu ambayo Bwana ulikuwa umekusudia tufike, nuru yako ikiwa inaangaza ndani yetu. Kwa utukufu wako Baba, ninaomba giza lolote lililoko ndani ya mtu awaye yoyote mahali hapa Baba, naomba ukaliondoe kwa utukufu wako Baba, ili ukapate kukaa ndani yetu na kufanya makao ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.